Inua mikono yako juu mbele za Bwana, pigia Yesu makofi yako mazuri. Inua mikono yako kwa Mungu mzuri huyo, mpigie makofi ambayo inampendeza. Amen. Watu wa Kifuru sema amen. Watu wa Kifuru sema amen. Nimekuja na ujumbe unaosema ya kwamba hapo ambako wamekuweka yuko Petero na Yohana jioni ya leo, anakuja kukutoa mahali ambapo wamekuzoea siku nyingi kwa maisha yako. Kuna watu ambao wako hapa Kifuru, watu wamezoelewa maisha ya chini, watu wamezoelewa ya kwamba hawawezi wakafanya mambo makubwa, watu wamezoelewa kusaidiwa, watu ambao wamewazoea ni kwamba wao ni ombaomba. Nimekuletea habari njema jioni ya leo. Kuna watu ambao wamezoea vile ambavyo wanavyokaa, hata mavazi yako wanayajua. Ukivaa ile umevaa jana, wanajua kesho kuna rangi utavaa, hauwezi ukabadilisha mavazi. Nimekuja na habari njema nikwambie, wale ambao wamegozoea, kuna watu ambao wamegozoea ya kwamba kazi yao ni ukawafulie nguo, ya kwamba kazi yao ni wafanye kibarua, ya kwamba kazi yao ni wewe ukawatumikia. Nimekuja kukuambia watu wa Kifuru, yule ambaye ameinua huyo ambaye yuko juu yako, nimekuletea jioni ya leo. Waliokuzoea wanaenda kushangaa, waliokupangia mabaya wanaenda kushangaa, waliokutakia maovu wanaenda kushangaa, walienda kinyume chako wanaenda kushangaa. Sikia jioni ya leo, usikubali kuzoelewa mahali ulipo, usikubali watu kuzoea katika umasikini, usikubali watu kuzoea katika magonjwa, usikubali watu kuzoea kukuonea. Jioni ya leo, kataa kuzoeleka. Halo! Wakati waliona Petero wakaona kama ni kwamba ni wale watu ambao wanawapea msaada. Petero akamwambia, sina fedha na dhahabu, lakini kuna vitu ambao nimebeba, ninakupa jioni ya leo, vitakayekutoa katika shida yako, vitakayekutoa katika laana yako, vitakayekutoa kwa uwezo wako. Maandiko inasema yule Petero akamwendea, akamshika mkono, akamwambia hebu simama. Akasimama. Jioni ya leo utasimama, jioni ya leo utatembea, jioni ya leo utaona Mungu, jioni ya leo utasonga mbele, jioni ya leo utabarikiwa, jioni ya leo utainuliwa, jioni ya leo utapona. Hello! Somebody say fire. Somebody say fire. Say fire, yeah. Kuna watu hapa wanakula kwa urefu wa kamba waliofungwa na madhabahu ya kwao. Kuna watu wanaishi kwamba wanakontroliwa na remote ya shetani. Leo tumekuja kusema hiyo remote yake tunamnyang'anya. Nimependa wimbo wa dada yangu, amesema ya kwamba haki zetu tulinyang'anywa, ni Maombolezo 5:7. Haki zetu tunaomba tulinyang'anywa, lakini sikia niwaambie wana wa Mungu, watu wa Mungu amesema leo tunampokonya. Kama ni pesa yako leo tunampokonya, kama ni ndoa yako leo tunampokonya, kama ni kazi yako leo tunampokonya, kama ni huduma yako leo tunampokonya. Wapende wasipende, leo tunawapokonya. Halo! Geukia moto mgonge, mwambie acha ujinga. Unajua watu wamezoea vitu vya kawaida. Kataa vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida havikupeleki mahali popote. Vitu vya kawaida ni vya kawaida tu, lakini nataka nikuambie hivi, usikubali vitu vya kawaida. Alizoea vitu vya kawaida, alikuwa anapewa kama msaada tu. Hakuna watu waliowaambia ya kwamba ukiingia ndani kuna uzima wako. Walizoea kumpa msaada, lakini pakakuja vijana, pakakuja watu ambao wana vitu ambavyo sio vya kawaida, wakamwambia wewe, hatutakupa pesa, tunakupa kitu ambacho kinaitwa POWER, power. Alo, sema fire, sema mzozo, sema hororo, sema mafura. Geukia mtu mwambia kwamba bado upo.